Kitabu cha Wimbo Ulio Bora sura ya 2 na mstari wa 15. Wimbo Ulio Bora mbele ya Mithali au katikati ya Biblia, maana ni kitabu hakisomi mara kwa mara na kukipata ni kazi. Mbele ya Mithali, mbele ya Mhubiri, unapata Wimbo Ulio Bora. Wakati dunia inaendelea na mabadiliko yake, kanisa linatakiwa nalo kuchangamka. Muda si rafiki, yako mambo matatu nitaka nikufundishe, lakini Bwana ameniambia muda sio rafiki, nitakufundisha baadaye. Mambo haya matatu yanasema hivi, wewe uliye na kalamu na ukaandika ukaanza kuhangaika nayo. Yanasema, mimi nilitoka wapi? Mimi nilitoka wapi? Jambo la kwanza, mimi nilitoka wapi? Lakini jambo la pili, ninafanya nini hapa? Kwa nini niko hapa? Unaweza kutumia neno kwa nini niko hapa. Jambo la tatu, nikitoka hapa nitakwenda wapi? Haya ni maswali matatu ya binadamu mwenye akili timamu anawaza haya, ila asiye na akili timamu hana habari na maswali haya. Huduma zote mnazoziona misikitini, makanisani na makusanyiko mengine yoyote ya dini ni kwa sababu ya maswali makuu haya mangapi? Matatu. Au anahubiri askofu, shehe, mchungaji, kardinali, anajibu maswali mangapi? Matatu. Mimi nilitoka wapi? Kwa nini niko hapa? Nikitoka hapa nitakwenda wapi? Hayo maswali uende uyafanyie kazi, nitakuletea tarehe 6 Mungu akitujalia kuwa tuko hai. Lakini leo nataka tuangalie uharibifu wa mzabibu. Unaweza kuandika uharibifu wa mzabibu. Tunajifunza uharibifu wa nini? Andika uharibifu wa mzabibu. Na mzabibu ni nini? Mzabibu ni Yesu mwenyewe. Zabibu ni Yesu mwenyewe. Mimi na wewe ni matawi na sisi tunazaa zabibu. Yesu ni mzabibu, anazaa matunda yaitwayo mzabibu. Na sisi ni matawi, tunazaa mzabibu. Sasa tunajifunza leo, mzabibu ni zao linalolimwa katika nchi ya Israeli na nchi ya Tanzania katika mji wa Dodoma. Sijapata eneo jingine wanalima mzabibu, kama lipo eneo hilo sijapata neema kujua, lakini ni Israeli na Dodoma ndio wanalima mzabibu. Nani alishawahi kula zabibu? Anyoshe mkono juu. Ni katamu sio katamu? Kwa utamu ule mzabibu unapendwa na aina fulani ya wanyama ambao tutakwenda kuwaona pale kwenye Wimbo Ulio Bora sura ya 2 na mstari wa 15, nami nitasoma. Nipe dakika kidogo. Wimbo Ulio Bora sura ya 2 na mstari wa 15, Biblia inasema, wale mbweha wadogo, tukamatie mbweha, wale mbweha wadogo waiharibuo mizabibu, maana mizabibu yetu yachanua. Tukamatie mbweha, wale mbweha wadogo. Mbweha ni aina ya mnyama mwenye miguu minne, lakini ni mdogo, ni mdogo chini ya mbwa, sio sawa na chui wala simba. Mbweha ni mnyama mdogo na ni msumbufu sana porini. Wanyama wadogo wadogo waliozaliwa wanawapitia wanawala. Sasa hawa mbweha kwa system ya taifa la Israeli ni wanyama waliokuwa na uwezo wa kwenda kuiharibu mizabibu inapokuwa imechanua, na ikichanua ikibeba vile vichala, inabeba mikungu yake inaning'inia mpaka chini. Mikungu inaning'inia mpaka chini kama inagusa chini namna hii. Kwa mbweha wanaidandia, wanadandia, wanakula, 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 wanaharibu. Mkulima anapokuja kwenda shambani kuangalia, anakuta ni miti tu, matunda yote yamemalizwa. Sasa mwandishi wa Biblia katika kitabu cha Wimbo Ulio Bora sura ya 2 Anatoa agizo, nikamatieni hao mbweha, mbweha wadogo waharibuo mzabibu. Sasa hawa mbweha wanaoharibu mzabibu walisumbua sana katika taifa la Israeli, kiasi kwamba hakuna mzabibu unaokuwa unatoa matunda yake, wakienda kutaka kuvuna yameisha, taka kuvuna yameisha, yameliwa na yule mbweha. Ikawa ni fatwa, ni agizo limetolewa sasa kwa wana wa Israeli, popote mbweha atakapoonekana akamatwe. Hasemi muue, kamata. Maanake kamata, weka korokoroni, fungia ndani, weka kwenye kamba. Ukimuua umemsaidia, weka kwenye kamba afe na njaa. Kwa waliwakamata na kuwafunga ili wasiharibu mzabibu wa Israeli. Mbweha walisumbua mno, na wakati wanasumbua na tangazo limetolewa, wao hawakujua, wakaendelea kwenda kuiharibu mizabibu. Na wanaume wakainuka usiku, wakaenda wakawavizia, wanawatega. Kuna vitu fulani vya kuwatega kule kuta tunasema ubukila, huko Wasukuma wanasema ikila. Walikuwa wanazungusha kwenye mizabibu ile, wanazungusha, wakishazungusha lile liugo wanawaswaga. Sasa siwamo ndani ya shamba, wanawaswaga, wakiwaswaga wanaingia kwenye lile nini neti ile, wanawakusanya, wanawabana, wanawakamata vizuri na kuwapeleka. Taifa la Israeli mizabibu yake ikaanza kuzaa vizuri. Sasa mbweha wadogo katika ulimwengu wa roho ni aina gani? Mbweha wadogo katika ulimwengu wa roho ni aina fulani ya tabia zinazokuwa ndani ya mwanadamu, zinazokula kiroho chako. Sijui kama mnanielewa vizuri. Hawa mbweha wadogo ni aina fulani ya tabia ambazo wewe ulikwisha kutubu ni ndio, ulikwisha kuacha dhambi ni ndio, hauzini, hauibi, haupigani, lakini viko vitabia fulani ambavyo wewe vimekushinda kuacha na hata wewe unajua, na yamkini umejihesabia haki kama mtu ambaye huna dhambi, lakini ukipimwa kwenye kipimo cha Mungu wewe ni mwenye dhambi. Sasa hawa mbweha wadogo waliosumbua mzabibu wanakusumbua na wewe, lakini Biblia inasema lazima tuwakamate leo na tuwaweke kwenye cheni, tuwafunge, twende tuwaweke korokoroni, wasisumbue mzabibu. Haleluya! Sasa ndani ya maisha ya mwanadamu, wakati mwanadamu ametubu dhambi zake na kuziacha, ni wakati ambapo anasumbuliwa na tabia za zamani. Wewe kama ulikuwa unavuta sigara, dhambi ya sigara inainuka kwako. Kama ulikuwa ni malaya, roho ya malaya inainuka kwako. Wewe huitaki, unaichukia. Hivyo inaitwa mbweha wadogo waharibuo mzabibu. Wewe ni mzabibu, unatakiwa ukomae, ufike mahali uvunwe, utoe matunda kwa aliyelima ambaye ni Mungu mwenyewe. Sasa basi nini kifanyike? Ni jukumu la kila mtu aliyemwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, mmoja afahamu hawa mbweha wadogo waharibuo mzabibu wapo. Wangapi wananiunga mkono? Asante sana. Hawa mbweha wadogo wasioonekana wenye kima cha chini wanapita shambani, huwezi kuwaona, huwezi kuwaona, huwezi kuwatambua. Hawa waharibuo mzabibu wako chini kwa chini, wanatafuta kuharibu mzabibu. Sasa maandiko yanasema lazima waviziwe. Mbweha wadogo walimuua Musa. Hebu sema Musa. Musa aliuawa na mbweha wadogo. Yaani kosa la Musa, Musa hakulijua. Sasa angalia sana, ni kwa neema ya Mungu atuangamie. Usifikiri wewe ni bora, usifikiri wewe ni mzima, usifikiri wewe una dhambi. Usisote kidole watu kwamba wale ndio wenye dhambi. Acha, sota kidole moyo wako, sota kidole moyo wako, angalia maisha yako. Usichongoe midomo kwa wengine wenye dhambi. Angalia wewe maisha yako na usalama wa maisha yako, chunguza moyo wako. Maandiko yananiambia Musa alipoharibu aliendelea kufikiria yeye ni rafiki wa nani? Rafiki wa Mungu. Na akamwambia Mungu, napaswa niingie Misri, niingie Kanaani. Akamwambia ikutoshe, kimya, usiendelee kusema na mimi, hautakanyaga Kanaani, maana umenikosea. Musa akashangaa, nilifikiri nafanya vile sijakosea. Umekosea. Hakuna wenye kiburi duniani kama waitwao walokole. Mlokole akiacha pombe Dhambi kubwa hiyo. Musa akawaita wana wa Israeli, enyi waasi, enyi waasi, niwatokezee maji katika mwamba huu. Hujasikia wachungaji wanasimama madhabahuni hapa, anasimama kwa jeuri, anasema enyi vipi, acheni jeuri yenu, msiponunulia gari watu wengine watanunua, acheni ujinga wenu. Wachungaji hao, yani anafokea ushirika, mnakaa hasara hasara hapa, acheni bwana. Wangapi washasikia wachungaji wa namna hiyo? Wachache. Hayo maneno yalimkwamisha Musa kufika wapi? Kanaani. Lakini mchungaji ukimwambia kwa kuwafokea fokea washirika bila sababu, na hata kama sababu zipo, ni vibaya na ni kosa. Musa aliwaambia wana wa Israeli, enyi waasi. Hivi kweli hawakuwa waasi? Nakuuliza, hawakuwa waasi? Walikuwa waasi kweli na wamemkosa Mungu kweli, lakini haikuwa jukumu la mtumishi wa Mungu kuwanyanyasa. Enyi waasi, niwatokezee maji. Kwani Musa na maji? Musa na maji? Maji yalikuwa ni ya Mungu, alipaswa kuwa na heshima moja kwa moja. Sasa ndivyo ilivyo. Wewe usimfananie, usichukue sura ya Musa, chukua sura yako wewe. Wewe nao una jeuri, wewe nao una kiburi, wewe nao unajiona una ngebe kweli kweli. Yanaposimama mahali nafikiri wewe ni bora kuliko wengine wote. Hapana, ni kwa neema ya Mungu hata hatuangamii, bali mkono wa Bwana wa kuokoa uko juu yetu kutusaidia. Hatuyawezi yote. Mtume Paulo anasema nayaweza yote katika yeye anitiaye nguvu, si vinginevyo. Lakini nasoma maandiko mengine anasema hivi, ole wangu mimi masikini nisipoihubiri Injili. Haleluya! Anajua na ole. Lazima mtu ujue wako maadui usiwaona. Bwana asifiwe. Nilipookoka mimi, kwa sababu nilikuwa ni mtu mbaya, ninalewa pombe, ninavuta sigara, vilivyokuwa vinanisumbua ni moshi wa sigara. Akipita mtu wa sigara, nasikia naambia mwanangu gongea, mwambie oya mwanangu pafu moja, kamanda pafu moja. Yeye hamwezi kujua pafu moja, ni sisi tunavuta sigara. Kamanda, pafu moja mwanangu. Aya, nimeokoka na sasa nataka kuvuta sigara, nashtuka naacha. Lakini napita sehemu kwenye kilabu ya pombe nasikia nikapiga moja moto moja baridi. Nikiuliza niliokoka juzi, nasema hii ngoma nzito. Umalaya nao anapita mlembo amejaa zegembwe. Naomba mwanangu usichukue. Ninachuchumilia kwenda kwenye uzima wa milele. Haleluya. Lazima nimwandame Yesu. Bwana sifiwe. Sasa nimesema hivi, sio rahisi, ni ngumu. Ni haleluya, ameni, haleluya. Ninasikia niwaombee, nasikia niwaombee watumishi wa Mungu. Niombe wafanya biashara mje mbele, niombe wakulima mje mbele, wajasiriamali mje mbele. Yaani nasikia niwaombee kabisa, nasikia niwaombee wote, njooni mbele wote, mbanane, niombe.